Leo ninaona Your Excellency, hii ni nyumba ya cousins. Ninaona watu wa kutoka huko Ingo, watu wa kutoka Kirinyaga na hao wengine wako wote wako hapa. Pale sisi pande ya Kirinyaga na pande ya Mount Kenya region, Mount Kenya North. Na hii mnajua ni Mount Kenya? Mount Kenya? Sasa sisi wote tumesema lazima tulete uongozi hapa katika hii boma ya Wakamba. Na sisi tunasema sisi tuko na deni ya His Excellency Kalonzo Musyoka. 2007 alisimama na sisi. Wakati kiongozi wetu Rigathi Gachagua alikuwa anaimpeachiwa pale parliament, alisimama na sisi. Baito, tulipe deni tusilipe deni? Na mimi ninajua watu ambao His Excellency anazungumzia kutoka pande ya Nyanza. Amesimama na wao miaka 10 na ngapi? Hiyo ni deni, sio deni? Wakati kula deni ni kufanya nini? Nikisema ya mwisho vile His Excellency amesema kuhusu huyu jamaa anaitwa Kasongo. Nimesikia anasema ati His Excellency Kalonzo Musyoka hakuna kitu amefanya. Yaani hivi ni kama kukompea kifo na usingizi. Sasa badala ya aseme ukompee maneno ya ni nani mfisadi na ni nani sio mfisadi. Wewe ukipewa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka hapa na uepewe Mkasongo, uambiwe uchague mfisadi, utachagua nani? Ukipatiwa Kalonzo Musyoka hapa na upatiwe Kasongo, uambiwe ni nani ameua watoto, utapea nani? Ukiulizwa ni nani ameharibu
Kaluma ameniambia nikupatie,
Sorry?
uchumi, upewe Kalonzo Musyoka na upatiwe
ni Kaluma ameniambia nikupatie haraka uone.
What is it?
Kasongo, utachagua nani?
I don't know.
Miaka 40, miaka ngapi?
I get glasses.
His Excellency Kalonzo Musyoka has lived a clean life. Wacha Kasongo atuambie yake amefanya nini. Tu miaka yake ambayo ameishi katika uongozi wa hii nchi, amefanya wizi, ameua watu, amepora nchi.
Ida Odinga ametuma.
You cannot compare His Excellency Kalonzo Musyoka with Kasongo. Ya mwisho, anapotuma hao chief, atume hao chief, chief anatumwa kwa duka, kwa nyumba, aambe aongee maneno ya shule, anakuja na kiboko.
It's okay.
Hatutaki kiboko, tunataka school fees. Na tunataka school fees na uniform. Chief akikuja unamuuliza iko wapi school fees na iko wapi uniform. Harambee!
One time.
Harambee! Aende asiende?
Asante wakili. Sasa tumesema yale tumesema, hayo mengine ndugu Eugene atawazungumzia. We want to thank you for finding the time. Ingo na huku ni mbali sana. You have even found your cousins here. One inclusive nation. We are very grateful. So tumkaribishe ndugu Eugene Wamalwa na yeye atoe rambirambi zake. After that, I hand over the microphone to Mheshimiwa Malili, our member of parliament, so that he can also bring his colleagues on board. Thank you.
Baba Askofu na the entire